Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu Neema.
Beme wangu.
Mbona muda wote hapo nakuita, mbona usikii kwa nini? Hujanisikia ni? Kwa nini unanidharau mimi nakuita mume wako? Kwa nini unanidharau kitu kama hicho hapo?
Nilikuwa nafua.
Nakuita muda wote hapo, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nafua mume wangu.
Hebu basi, hebu kaa chini hapa basi. Hivi nikuulize kitu mke wangu. Hivyo unene hela jane naliyokile kumkaya. Chachimira to kwa mambo hapo natukelera kwa ajili gani unene liyoleka hela jane mkaya afu nasanga jitiho. Hebu niwelage sababu jago ujimeja hela jane mkaya kuloki. Naliko buchone nalio jichimeja kurwake hela jane nene nkoja pyo mkaya ninga nasanga hela jane chilebelile kurwa ajili yake.
Uko jimeja kahero mkaya.
Yatuma na kule hela ukoleji soloji shwalu wewe. Alimo mnhongo gwingira tofauti nawe umkayane.
Inadebile ngoshani hela jene choko jihonga kabebe tu.
Kona honge herune nakubuje.
Chene ko geto kuhonga geto ko chepuka kangosha bebe.
Ah.
Tonale geto ko jihonga ka.
Magosha.
Wanja dogo poteze ya dogo. Jihonga kumashimbe kono ko hange biza wani boja nene.
Kwa ajili gani mimi naonga hela afu baadaye nakuja kumuuliza huyu mama huyu? Hela zangu unanichukulia wewe afu baadaye nakuja kuuliza unakuwa mkali. Mimi nashindwa kuelewa. Mimi mke wangu namwachia pesa ndani alafu zinapotea kwa ajili gani?
Ila mume wangu unazihonga wewe.
Ah, asi.
Mchepuko wako yeye nakumalizia hela afu unaniambia mimi nimeiba hela.
Kwa mimi ndo nipoteze hela?
Ndiyo wewe ndio unahonga kwa wake zako.
Ah, basi bwana. Basi bwana, hamna shida. Kama umeamua nipoteze hela zangu basi fresh, hamna shida. Mimi nikute hela yangu ipo. Nisange hela na nkima iliho. Aha, kaya angwana.
Wanaume wengine sijui hawanaga hata akili. Wewe hela unazo suruali umeziweka kwenye suruali yako hapo zinapoteje? Hela zenyewe unaziweka kwenye suruali afu unakuta hazipo unaniambia mimi. Na huyu mwanaume atanikoma huyu, atanikoma huyu.
Mtoto akisukuma huyo.
Karibu shoga yangu, karibu.
Miaka hata kutembelea wenzio hamno, ni bize tu kila siku.
Karibu tupo. Karibu tupo basi uje tukae hapa.
Asante.
Karibu shoga yangu kae kwanza, tutayaongea tu.
Asante.
Nzuri ndugu yangu.
Tusikie nini?
Hamna, nipo tu nimetulia.
Ukimya tu.
Ndio.
Bize nyingi sana.
Ndio jamani, nipo mimi.
Shemeji ya jambo.
Hajambo.
Eti
Karibu tupo shoga yangu za siku.
ni nzuri
Karibu tupo hapa tumekaa.
sana sana.
Napambana tu na haya maisha haya unayoyaona haya.
Naona muda
Nipo tu hapa nyumbani nimekaa na sipanguka.
Alafu kanatembea hivi.
ilikuweje? Ulisema uolewi na huyu mwanaume
Ni hadithi ndefu sana. Kama unavyojua, sikutegemea kukaa na huyu mbaba huyu unayemjua shemeji yako. Bali ilitokea kama vile emergency. Nililazimishwa na wazazi wangu. Lakini sikutegemea. Na bado ninafanya mpango na mpango ili anifukuze hapa. Naharibu kila kuharibu. Hela zake namuibia kila siku akiweka kwenye mfuko wake wa suruali. Naiba naweka, lakini bado yupo tu. Lakini nafanya kila ratiba mpaka anifukuze. Ndio mpango yetu mzee.
na watoto.
Watoto nawaacha.
Sifa ya msukumo usiachike, pambana, watoto watateseka.
Hapana. Kama unavyojua, toka moyoni mwangu ninampenda sana yule kijana anaitwa Msebei.
Lengo mahususi ni nini?
Hapa nikitoka kwa huyu mwanaume tumeidiana kuoana na yule kijana MSEBIA. Ninampenda sana MSEBIA. Na hilo ndio chaguo langu.
Nikiwa bado nasoma. Ndio chaguo langu la kutoka moyoni mwangu. Huyu mwanaume huyu unayemuona huyu shemeji yako nililazimishwa tu na wazazi wangu.
Utakuwa msukuma wa ajabu kuachika kivile.
Yule mwanaume alinilazimisha tu, sikumhitaji katika maisha yangu.
Aya, shosti, mimi nilikuwa nimekuja kukuona.
Ndio.
Ngoja nirudi na mtoto wangu nimemwacha nyumbani.
Tupige story basi mbili tatu hapo ninavyojua.
Siku nyingine nitakuja nikuone. Wewe si hapa kutoka hautoki.
Ndio. Subiria basi shoga yangu nikusanye hizi mzigo zangu hizi nikusindikize basi.
Aya, siku nyingine shosti.
Haya.
Wewe unatembeleana na wewe.
Hapana.
Unavunja moyo.
Hapana. Shemeji yako ndo ananibanabana ndio maana simuhitaji kabisa. Sihitaji kukaa naye maishani mwangu.
Ah, nakupenda baby. Nakwambia natunga wimbo huu. Yaani nikimwimbia demu yoyote achomoki. Ah, nakupenda baby. Unaona sauti hiyo? Ah, nakupenda mama, nimekuzimia. Ah. I see. Mwaka huu watatambua Msebia ndo nani.
Habari yako kaka?
Karibu, karibu, karibu. Si unajua tena, nipo napiga miziki hapa, mi msanii East Africa nanijua Msebia ndo nani. Ukisikia Msebia hata watoto wadogo wanajua msanii. Na this is nakupenda baby.